Wiki hii tupo kwenye mazungumzo kuhusu vitabu vilivyochapishwa na uzinduzi upya. Karibuni kwa kipindi kingine, wasikilizaji wapendwa. Tunashukuru kwamba upo nasi leo. Kwa majina naitwa Twila Achoka. Na nashukuru kwamba tunaungana kwa nafasi ingine mpya na rafiki yangu mwenzangu Efi.
Habari Twila.
Wasalimie. Nzuri, wasalimie watazamaji.
Salamu kwa wote wanaotutazama leo, ukiwa nyumbani, safarini, kazini. Nimefurahi sana kurejea nawe kwa sehemu ya nne.
Ndiyo, kweli kabisa Efi. Tupo sehemu ya nne.
Ndiyo.
Na kwa wale hawajui tunachoongelelea, tunaongelelea kuhusu kujua. Wanaojiunga kwa mara ya kwanza wapate kujua kwamba shirika letu lina dhamira ya kuwafikia wanawake kwa lugha ya Kiswahili na kuhusu neno la Mungu. Na kwa hayo machache, nataka tuingie kidogo kwa mada ya leo.
Ndio, sawa. Leo tuna kipindi maalum sana. Mara kwa mara tunapata maswali kuhusu vitabu ambavyo tuko navyo hapa kwenye mitandao. Watu wanauliza kuhusu hivi vitabu ambao mwana maono wetu Elizabeth amepata kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo leo tutafanya kuchambua kifupi kila kitabu ili tukaweze kuona na kujua yaliyo ndani ya hivi vitabu na pia mtazamo wa hekima uliojaa ndani yao.
Aha, ndiyo Efi. Kweli kabisa, wacha tuanze mwanzo kabisa ambapo nitasema kitabu cha kwanza kilichochapishwa ama alichobuni na kukifikiria Elizabeth Kamis ambaye ni mwanzilishi wetu kilikuwa Tunda la Roho. Na Tunda la Roho lilikuwa kitabu chake nafikiri alichoanzishia nacho uchapishaji huu katika Kujua Ministries ama Kujua, huduma ya Kujua. Na nikiuliza tu Efi hapo mwanzoni, yani unakumbuka uliposhika mtazamo wako wa hicho kitabu kilikuwaje? Kwanza kitabu chenyewe kiko hapa.
Kiko hapa.
Hebu waonyeshe watazamaji wajue kwamba tuna vitabu vipo. Ehe, na hicho ndio cha kwanza.
Ndiyo.
Tunda la Roho. Aha.
Tunaweza sema Tunda
Mtazamo.
la Roho ni kitabu ambacho kinakupa msingi. Unajua, mara nyingi tunasoma kuhusu Wagalatia 5, lakini Beth alivunja kwa njia ambayo kila mwanamke wa kila siku anaweza kufahamu.
Ndio.
Na pia akatuonyesha jinsi gani kwa vitendo kuishi njia ya upendo, kuishi njia ya furaha na subira katikati ya shinikizo la kila siku la familia na kijamii.
Ndio. Naam, naam, naam. Kabisa. Tukiendelea kitabu hiki nitasema mtu ambaye anaelewa Wagalatia 5 na yale yanayoongelelewa pale, upendo, uvumilivu, amani, hivyo ndio vitu vya kwanza utakutana navyo kwa Tunda la Roho.
Ndio. Ndio. Tunda la Roho.
Na saa hii kimetumika sana na washirika wanawake tofauti, makanisa, katika hizi jumuiya wakikaa vikundi wanaweza kupitilia na kuna maswali ya kujibu, na maswali haya yanasaidia sana kwa ukuzaji wa kiroho katika Kristo.
Ni kweli.
Na pia sasa tukiingia kitabu cha pili. Kitabu cha pili nacho kikawa ni Nyumba ya Imani, na hilo ni zito. Doa juu. Kusonga pamoja safari yake ya uandishi, Elizabeth alitoa hiki kitabu cha pili, Nyumba ya Imani. Kiko wapi hicho? Hichi hapa, Nyumba ya Imani, Nyumba ya Imani. Kitabu hichi kichwa chenyewe kinazungumzia mambo mazito, manake Kusema kweli, kama vile ilivyochapishwa, unaona hapa mbele kuna nyumba, na hii nyumba ya imani ni kama msingi wa swali.
Mhm.
Unaweza kusema kwa kawaida ni swali gani labda wanawake wanaweza kuwa wanauliza, au pengine swali gumu linalotokana na wanawake kuuliza wakati wanapopiga mbizi
Mhm. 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 Kuhusu kitabu hiki.
kusoma hiki kitabu? Ni nini ambayo waweza sema wanawake labda wamepitia?
Tunaweza sema swali ambalo tunapata sana hapa ofisini kwa kawaida ni nitaanzaje kujenga imani yangu wakati mambo yanayonizingira, wakati ambapo mambo yanayonizingira yanapata kuporomoka, yanaporomoka yani. Kwa hiyo Beth katika kitabu hiki amezungumzia haya akilinganisha maisha ya imani na kujenga nyumba kutoka kwa kuweka msingi, halafu pia kuweka paa. Si mambo ambayo yanatokea kimiujiza, ni katika ule mchakato, ona hatua kwa hatua.
Ndio. Hatua.
Ndio.
Naam.
Mhm.
Na hatua kwa hatua ndivyo ninapaswa kuenendwa, ama ndivyo tunavyopaswa kuendelea, ndio tuweze kuelewa pia vitabu tunavyosoma.
Mhm.
Na ninaweza sema uzuri wa Nyumba ya Imani ndio huo.
Ndio.
Inampa yule msomaji ama mwanamke yule anayesoma ama mtu yoyote, yani zana za vitendo,
Mhm. Mhm.
kusimama kidete, iwe katika mambo ya biashara, ya familia, ya uzazi, ni kuhamasisha hata katika kutoka pahali pa kulalamika na kuelewa kwamba vitu vinachukua hatua na lazima hatua hizo ziwe ndio ziweze kutujaza pia kiimani, si ndio?
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Aha. Ndiyo. Amina. Na hiyo inatuleta kwa kitabu chetu cha tatu. Kitabu cha tatu bado kinaenea na kusambaa sifa za kitabu hiki, bado uzito wake unasikika kwa wale walioweza kukipata na kuweza kukisoma.
Mhm.
Kinafanya mawimbi makubwa.
Mhm.
Kitabu hiki kinaitwa Zaburi. Zaburi.
Zaburi.
Unaona vile kimetengenezwa, mti uliopandwa kando ya maji matulivu mengi.
Ndio. Mhm.
Sasa kitabu hiki cha Zaburi ni uzinduzi wa Elizabeth wa tatu.
Mhm.
Na ninaweza kukumbuka wazi tulipokuwa tunazindua kitabu hiki mnamo Julai mwaka uliopita.
Mhm.
Ilikuwa wakati wa kupendeza sana, wenye baraka, na athari yake inazidi kuenea, athari yake njema yani inazidi kuenea.
Mhm. Mhm.
Na ilionekana siku hiyo na hata kwa sasa. Naam.
Naweza sema shuhuda za siku hiyo pekee zilikuwa za nguvu.
Ndio.
Tulipata shuhuda nzuri sana siku ile.
Aha.
Na kitu ambacho naweza sema kuhusu kitabu hiki Zaburi, ni kitabu kinachozungumzia uaminifu, hisia, huzuni, furaha na pia ushindi hatimaye.
Aha. Ndio. Ndio.
Elizabeth aliweza kunakili vizuri vito vya Daudi katika kitabu hiki na pia lugha na ukweli kwa mwanamke wa sasa.
Natumai mtu yoyote ambaye amepata kusoma hata Biblia tu, Zaburi vile tu, unaweza soma Zaburi yoyote.
Mhm. Mhm.
Unaweza hata wewe kushuhudia kwamba Zaburi ni kitabu kinachobeba hisia nyingi.
Mhm.
Mara nyingi tunajaribu kujifanya kwamba tunayo yote kwa pamoja, lakini kitabu hiki cha Zaburi kinatusaidia sana, ni cha msingi, manake kinatufundisha jinsi ya kumlilia Mungu katika ukweli wetu, jinsi mambo yalivyo wakati huo. Kama hujakisoma kitabu hiki cha Zaburi, Kwa kweli unakosa kabisa, maanake kitabu chenyewe siwezi elezea uzito uliopo. Kiliandikwa naye Elizabeth wakati alikuwa anapitia wakati mgumu katika maisha yake. Kama awali umeweza kusikiza kwa mitandao yetu, tushaiweka habari yake ya Zaburi kwa kifupi tu, jinsi aliweza kupitia wakati huo, lakini Mungu alikuwa na yeye. Na mtu yoyote ambaye ashasoma hata kwa Biblia, Zaburi inakupatia kama faraja kujua kwamba hauko peke yako.
Ndio. Ndio.
Hata Daudi alipoandika vitabu hivi ama vipengele vile katika Zaburi, vilikuwa vingi ni vya faraja. Yaani hata palipo na mabonde ama mambo si tambarare, mwishowe Mungu anaweza kufanya tambarare hali hiyo. Ndio.
Sasa kabisa. Sasa hebu tupatie siri, kwa sababu tumesikia kuna fununu mahali mahali tumesikia. Tumesikia kwamba una siri ambayo unafaa, kuna kitu ambayo unafaa kutufichulia Tswila. Kuna kitabu kipya kinachokuja ama ni uvumi ama ni vipi?
Anavyosema Efi, kweli kabisa kipo. Na kitabu hiki nitasema ni safi nje ya jiko, inangoja tu kupakuliwa.
Kweli?
Yaani kinangoja tu kupakuliwa. Kwa umakini tunavyozungumza hivi sasa, imebaki karne kama zimesalia wiki chache zijazo.
Aya, basi tupe kicheshi kidogo kuhusu kitabu hiki cha nne. Tuambie jambo ama
Bado naye, kwa sababu tunangojea tutakifichua wakati ambapo maelezo mazuri hivi karibuni tutawaelezea.
bado.
Lakini kile ninachoweza kusema ni kwamba kama kuna yule ambaye ameweza kupitia vitabu hivi vingine, umepitia Tunda la Roho, ukalipenda, ukajengwa maisha yako kwa nyumba ya imani na ukaabudu kupitia Zaburi.
Ndio.
Kitabu hiki cha nne kinakamilisha yote matatu, yani kinaunganisha, si kukamilisha lakini kuunganisha, kinaunganisha yote mengine matatu kwa ajili ya kukuzwa kiroho na kwa kuwa mwanamke wa Kikristo. Kwa hivyo watu wajitayarishe, wajitayarishe kwa sababu siku hiyo itafana.
Itafana.
Zimesalia tu wiki kadhaa. Ndio.
Haya basi, naam, tuseme vipi isipokuwa wiki chache ni fupi, si ndio? Kila mtu tu ahakikishe anawasiliana nasi katika mitandao yetu kuona ni yapi ambaye anaendelea pale, ili usikose nakala hii ambayo iko karibu kutokea.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kabisa. Asanteni wote waliojumuika nasi na kusikiza vipindi vyetu vinne toka mwanzo hadi tamati sasa, manake hiki ni kipindi chetu cha mwisho wa programu hii ya Gumzo ya Kujua. Na ninaweza sema imekuwa wakati wa kuongea na kujumuika hata tunapoendelea kuwajulisha juu ya kujua. Na naweza sema pia kuwakumbusha tu, yani ni sisi kwetu ni kuwakumbusha lengo letu sana. Kuu ni sote tuweze kumjua Mungu, tuweze kuliishia neno lake na tutembee maisha yetu katika neno hili. Siwezi ongezea kutoka hapo, lakini wiki ingine ijayo, karibuni kwa kipindi kingine chetu, na mjisikie mko nyumbani. Hapa Kujua tunapenda na kuwaenzi. Mpaka wakati mwingine wa mbele, kwaherini wapendwa.